Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala ali baitihi tayyibin at-tahirin. Amma ba'du, kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'ani kwamba tutawaonja na kitu kutokana na hofu na njaa na kupungukiwa na mali na nafsi na matunda, lakini wapate bishara wenye kusubiri. Kuyazungumza haya ni katika kipindi hiki kigumu ambacho twakiingia na twakiishi ndani yake, kipindi cha watu kutojumuika na kutotangamana katika mikusanyiko ya kijamii ama mikusanyiko yoyote itakayokuwa, na kufika hali ya watu kulazimika ama kulazimishwa kukaa majumbani. Ningependa nasaha hii kuielekeza kwa viongozi hasa. Viongozi ni kusudia chifu wa mtaa, mzee wa mtaa. Viongozi ni kusudia mbunge wa eneo bunge ambalo mtu ameishi ndani yake. Viongozi ni kusudia viongozi wa kaunti mfano wa governor. Viongozi ni kusudia kiongozi wa nchi mfano wa rais. Viongozi ni kusudia kila yule ambaye ajua kwamba mimi nina masuhulia fulani katika upande fulani, na ningependa nasaha hii kuelekeza kwa wao. Kadhalika nasaha hii ni kuielekeza kwa wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaruzuku, yani amewapatia mbavu, wanao uwezo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati alipokuwa azungumza kwamba atatuonja, yani atatutia katika mitihani, alianza na hofu. Jambo la pili ambalo alilifuatisha ni njaa. Watu hutoka na umaskini wao wakabangaiza nje, mtu akapata sawa, iwe ni kwa njia ya halali, iwe ni kwa njia ya haramu, lakini akapata kwa kule kutoka kwake. Wenyewe kwambia guu la kutembea haliachi kukukua, yani guu la kutembea haliachi kukua, haliachi kugongana. Utagonga hapa, utapiga pale, utazungumza na huyu, utapata kibarua pale, utapata chochote ambacho utaweza kurudi nacho nyumbani. Ikiwa umekosa leo, kesho utapata, lakini yapatikana kwa kutoka. Leo viongozi na watu ambao nyinyi Mwenyezi Mungu amewaruzuku uwezo, tunaoambiwa tukae majumbani, hili ni janga ambalo kwanza litamshukia kwa njia ya uzito sana na kwa haraka upesi kuweza kummaliza haraka haraka yule lalahoi, mlalahoi, maskini, fukara ambaye hahe hate, huyu sisi twamuua na njaa kabla ya kumuua na korona. Kabla hiyo korona kuambiwa anayo ama hana, ameathirika nayo ama hajaathirika nayo, baada ya siku mbili tatu atakufa kwa njaa. Kuna njia gani tumempangia kuweza kumsaidia? Na likitoka kwa huyu fukara, hii hali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aisitishe kwa mapema sana, na tumuomba Mwenyezi Mungu atuokoe sisi sote. Lakini hii hali lau itakuwa ndefu, basi itafika hali yaweza kuwa mbaya mpaka kufika kwa rais. Yani madamu nchi mipaka imefungwa, hakuna kutoka, hakuna kuingia, uwe na stoki insha Allahu Taala ya miaka yote, lakini itafika wakati zitamalizika na utabanika kama alivyobanika yule ambaye alibanika kwa siku mbili tatu. Si lugha ya kutishana wala si lugha ya kukutaka kiongozi ama mwenye uwezo usikie dhiki ama uone kwamba umefanya madhambi makubwa. La, ni njia ya kunasihiana na kutanabahishana mapema. Ikiwa tunataka kutoa kauli watu wakae majumbani moja kwa moja wasitoke tena, ili wasiathirike na kirusi kama hiki ambacho kwamba kimeingia katika dunia mzima, basi tufikirie mara mbili mbili, huyu mlala hoi, huyu maskini, huyu fukara, twampatia njia gani ya kuweza kujimudu katika siku kama hizi? Tumwambia kana njaa yako, mwisho njaa ikimbana akiona yuwafa, twajua wazi sisi paka ukimfungia kwenye nyumba na ukaanza kumtandika Na akaona hana njia ya kujitetea, mwisho hufanyaje? Sisi sote tuelewa kwamba yule paka huamua akapambana na wewe, ima akakutoboa macho ili apate tu njia ya kutoka. Sasa huyu kabla ya kufikia hali kama hiyo ya kumwambia bwana, wewe ushapata sababu sasa hivi njaa ya kuua, usijali corona, toka uende ukaangamize nje huko. Hebu tulifikirie swala hili mara mbili mbili, vipi tutaweza kulirekebisha? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hali mzito kama hini atufanyie wepesi. Kweli tumemwasi, kweli tumemkosea, kweli tuna madhambi tofauti tofauti ya siri na dhahiri, lakini Mola wetu sisi ni waja wako, sisi ni waja wako, wewe ndio uliyetuumba, na wewe katika majina yako 99 ni Ar-Rahman. Ar-Rahman tumesoma kwamba wewe ni mwenye kurahamu wema na waovu hapa duniani, yani mwenye kuwasikitikia wanaofanya mazuri na ni mwenye kuwasikitikia wanaofanya mabaya. Twakuomba kwa jina lako la Ar-Rahman utustiri na utusikitikie na utuondoshee janga kama hili. Umetuadhibu vya kutosha na tumeingiwa na adabu vya kutosha. Twakuomba ya Rabbi utujalie ni wenye kutubia kwako wewe toba ya hakika, na ni wenye kurudi kwako wewe njia zako ambazo wazitaka kwetu sisi waja wako. Mwenyezi Mungu atuafikie kwa yote, atupatie duniani mazuri na akhira mazuri, na atuokoe na adhabu ya moto. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum wa as'adallahu awqatakum wa ila al-liqa.